A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah leo tunaendelea na darsa letu na kitabu tunachosoma Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya 3 ukurasa namba 18 somo namba 9. Tunasema alhaidhu wan-nifasu, hedhi na nifasi. Sawa. Tunasema dimaul mar'ati thalathatun, damu za mwanamke ni damu za aina tatu tu. Sawa. Ya kwanza damul haidhi, ni damu ya hedhi. Hii ni damu namba 1 katika damu ambazo zinazotoka kwa mwanamke. Lakini damu namba 2, damu nifasi, ni damu ya nifasi. Sawa, ni damu namba 2 katika damu ambazo zinazotoka kwa mwanamke. Lakini damu namba 3, damu istihadha, ni damu inayojifanya kuwa ni hedhi. Kwa lugha nyingine tunasema ni damu ya ugonjwa, yani haitoki kwa wakati wake au inazidi wakati wake. Sasa hii haitwi hedhi, inaitwa al-istihadha. Sawa, ni damu ambayo inayojifananisha na hedhi lakini sio hedhi. Sawa. Sasa tunaanza kuzichambua moja moja tupate kuzijua hizo damu ni zipi. Sawa. Tunasema damul haidhi au damul haidhi, damu ya hedhi. Huwa damu alladhi, ni damu ambayo yakhruju min rahimil mar'ati, inayotoka katika fuko la kizazi la mwanamke, baada 9 sinina, baada ya kukamilisha miaka 9, ala sabili sihati wal ada, katika njia ya uzima na kawaida. Yani mwanamke anapotokwa na hedhi ndio uzima wake, na mwanamke anapotokwa na hedhi ndio kawaida. Yani inatakiwa mwanamke ashangae akiona kama hapati. Naelewana? Kwa sababu inakuwa si kawaida na inakuwa katika suala la kiafya ni tatizo. Na kuna hikma ya ile hedhi kuwa inatoka kwa mwanamke, sababu mwanamke ni kiumbe mwenye hasira, anaweza kufanya matukio bila kutafakari. Sasa ile hedhi anapokuwa anatoka ndio inapunguza ile hali kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akiwa haendi ada, basi anakuwa ni mbaya zaidi kuliko mwanaume. Yani anakuwa na uwezo wa kufanya matukio ya ajabu na ya hatari zaidi. Kwanza anakuwa jasiri kuliko unaofikiria. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka haya kwa sababu maalumu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo damu ya hedhi huwa damu alladhi, ni damu ambayo yakhruju min rahimil mar'ati, inayotoka katika kizazi cha mwanamke baada 9 sinina, baada ya miaka 9, ala sabili sihati wal ada, na hiyo ni katika njia ya afya na kawaida. Ndio afya yake kutoka kwa damu na ndio kawaida yake mwanamke. Tunakwenda sawa? Lakini damu nifasi, damu ya nifasi, huwa damu alladhi, nayo ni damu ambayo yakhruju min rahimil mar'ati, inayotoka katika fuko la kizazi cha mwanamama, aqiba alwilada, baada tu ya kujifungua. Shajifungua tu pale pale inatoka kwa wingi, ile ndio inaitwa nini? Wilada. Tunaongelea ni nifasi, sawa? Baada ya kujifungua tu inatoka ile damu kwa wingi ambayo inaitwa wilada. Baada ya hapo inabakia nifasi, sasa inatoka kwa masiku mengi. Hiyo ndiyo damu inaitwa damu nifasi. Huwa damu alladhi, ni damu ambayo yakhruju min rahimil mar'ati, inayotoka katika kizazi cha mwanamke, aqibal wilada, baada tu ya damu ya wilada. Nakwenda sawa? Lakini kuna damu istihadha, kuna damu ya ugonjwa inayojifananisha na hedhi lakini kumbe sio hedhi. Tunakwenda sawa hapo?
Wadamu alladhi, nayo ni damu ambayo yakhruju min rahimi almar'ati, inayotoka katika kizazi cha mwanamke, bisababi maradhin, kwa sababu ya maradhi. Anaumwa huyu mdada, basi katika kuumwa kwake kukapelekea yeye kuwa anatokwa sana na damu. Sasa zamanul haidhi, muda wa hedhi ni upi? Lazima ujulikane hedhi, sio kwamba mtu akae miezi mitatu anakwenda tu tunasema hedhi. Zamanul haidhi, muda wa hedhi ni upi? Aqallu zamanil haidhi, yani uchache wa muda wa hedhi, yaumun wa lailatun, ni siku moja na usiku wake. Kuna baadhi ya wanawake wako hivyo, anatokwa na ile ada ni siku moja tu tayari imekwisha. Hii inaitwa uchache wa nini? Wa muda wa hedhi. Sawa?
Naam.
Lakini waktharuhu, na wingi wake, 15 yauman, ni masiku 15 bila yaliha, pamoja na mausiku yake. Yani mwanamke akienda siku 9, siku 10, hii damu haitwi damu ya ugonjwa, bado inaitwa ni damu ya nini? Ya hedhi. Mpaka siku 15 bado inaitwa ni damu ya nini? Ya hedhi, haina tatizo, si damu ya ugonjwa. Maana yake huyu ana uwezo wa kuacha kuswali siku 10 na ngapi? Na tano. Ana uwezo wa kuacha kufunga siku 15. Ikizidi hapo siku 15, basi hiyo sio hedhi tena, hiyo inaitwa istihadha, ni damu ya ugonjwa. Na kwa hali hiyo sasa ajihifadhi vizuri, aanze kuswali, na kama ni mwezi wa Ramadhani afunge. Tunakwenda sawa? Kwa sababu hiyo sio ada ni hedhi tena, hiyo ni istihadha. Kwa ndo maana nasema uchache wa siku yani wa muda wa hedhi, yaumun wa lailatun, ni siku moja na usiku wake tu. Huu ni uchache, inawezekana ikawa imekwisha, basi akaoga akajitaharisha, akaoga kisha akasali akafanya ibada. Nakwenda sawa? Lakini waktharu, na wingi wake, 15 yauman, ni masiku 15 sasa, bila yaliha na mausiku wake. Wa mazada, na yatakayozidi, yani itakayozidi baada ya hayo masiku 15, fahuwa istihadhatun, basi hiyo ni damu ya ugonjwa sasa. Kwa hiyo lazima ajihifadhi vizuri, aswali, sio hedhi tena. Tunaenda vizuri eh? Lakini zamanul hamli, muda wa mimba, yani mimba inaweza kuzaliwa wakati gani? Ndio anasema aqallu zamani alhamli, uchache wa muda wa ujauzito, 6 ashhuri, ni miezi 6. Yani mtoto miezi 6 anazaliwa na anaweza kuishi. Ndo anazaliwa wale watoto wanaitwa nini? Kule Kigoma tunaita kabichi, huku wanaitwa njiti. Ni watoto wamezaliwa nje ya muda. Sawa? Wamezaliwa nje ya muda, yani chini ya miezi, yani katika miezi 6. Na waghalibuhu, lakini na kawaida ya mimba, kawaida yake inazaliwa wakati gani? 9 ashhuri, miezi 9 ndio kawaida ya mimba. Tunaenda vizuri? Wa aktharuhu, na wingi wake, 60 yauman, ni masiku 60. Sawa? Wa 60 yauma. Hii ni wa ghalibu 9 ashhurin, na kawaida yake ni miezi 9. Huo ni muda wa nini? Muda wa ujauzito. Lakini kuna watu walizaliwa zaidi ya miezi 9. Kuna Sufyan ibn Hayyan, yeye alikaa tumboni sanataini, miaka 2, baadaye ndo akaja akazaliwa. Na kuna mtu mmoja ambaye yeye anaitwa Ibnu Mazahim, yeye alikaa tumboni kwa mama yake 4 sinin, miaka 4 kama mimba, baadaye akazaliwa. Sawa eh? Na kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mtu asianze kuhangaika, kubabaika, maana yake akipata ujauzito akaona imepita miezi au miaka 2 akasema hii mimba sio bure, mimi nimerogwa. Haujarogwa. Muda mpaka miaka 4 mimba inazaliwa. Tunaenda vizuri eh? Lakini zamanu nifasi, kuna muda wa nifasi. Sasa hiyo muda wa damu ya nifasi. Aqallu zamani nifasi, muda mchache wa nifasi ni nini? Lahdhatun, ni lile donge moja linapotoka baada ya kujifungua ikatoka kwa wingi. Huu ndio uchache wa muda wa nifasi. Sawa? Unaweza ukatoka alafu ikakata, ikawa haitoki tena. Hii inaitwa Ni muda mchache wa nifasi. Wa ghalibuhu, na kawaida yake nifasi huwa inatoka 40 yauman, masiku 40. Ndo nasikia wana si mtoto anatoka 40, ile inakuwa kinaya, ni fumbo tu, lakini maana yake ni mama anataharika, anakuwa tahara kuanzia hapo, wala mtoto hahusiki kabisa na hicho kinachoitwa 40. Inayohusika na kinachoitwa 40 ni mama, isipokuwa wanafanya nini? Kinaya, wanapitishia kwa mtoto, yani inafanywa fumbo, tafsida, sawa. Maana yake pale ni sawa na kuambia kwamba siku 40 sasa anaanza kutumika leo, yani mume wake ikiwezekana anaweza kuanza kumtumia kuanzia siku hiyo, ndo maana yake, sawa. Kwa yule mtoto inakuwa gazuga tu, sawa. Wa ghalibuhu, na kawaida yake 40 yauman, masiku 40 bila yaliha, na mausiku yake. Wa aktharuhu, na wingi wake 60 yauman, ni masiku 60. Yani mwanamama asione kajifungua kisha ile damu ikatoka siku 40, 45, 50 akasema nimerogwa mimi. Ni kawaida. Yani hiyo ni wingi wake, wanakwenda hivyo kwa masiku hayo, sawa. Wa mazada, na ikizidi baada ya hayo masiku 60, fahuwa istihadha, basi hiyo sasa ni nini? Ni damu ya ugonjwa, sio uhalisia, sawa. Kwa hiyo ina maana sasa huyu mwanamama anawezekana akahesabu masiku 40 yakapita 50, kwa hiyo asiswali kwa sababu bado yupo katika nifasi. Ila akifika masiku 60 akaanza 61 bado damu inaendelea kutoka, huyu ajihifadhi vizuri, aoge, ajihifadhi vizuri, asali, kwa sababu tayari muda wa nifasi unakuwa umekwisha. Tunaelewana vizuri? Haya, ma yahrumu ala almuhdithi hadathan asghara, kwa mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye kuzukiwa na hadath, uchafu mdogo, sawa. Ambayo ni haram ni nini? As-salatu, kuswali. Maanake ukiwa huna udhu uswali, huwezi kuswali bila udhu, sawa. Watawaf, na kutufu, kuzunguka Alkaaba, ibada ya tawafu ile ni haram kufanya. Wa masul mushafi, na kugusa mashafu, wa hamluhu, na kuubeba ni haram, kwa sababu una hadath asghar, hauna udhu. Muislamu bana anatakiwa kila wakati uwe na udhu, sawa, sio kila wakati una mamikojo. Wewe unakuwa Muislamu gani sasa wa namna hiyo, mikojo mikojo? Na ndio kuna watu wengine ukimwambia twende msikitini au twende tukasali, haina udhu nguo. Sasa nguo haina udhu unavaaje wewe? Manguo yanakuwa hayana udhu, wewe unavaa? Hatari sana, unajua. Anasema ma yahrumu ala aljunubi, mambo ambayo ni haram kufanya kwa mtu mwenye janaba. Cha kwanza as-salatu, kuswali, usiswali na janaba, sawa. Watawafu, na kutufu, kuzunguka Alkaaba, usizunguke Alkaaba ukiwa na janaba, haifai. Wamasul mushafi wa hamluhu, na kugusa msahafu na kuubeba, haifai kama una janaba, sawa. Wa qira'atul qur'ani, na kusoma Qur'an, kama una janaba usisome. Walmukthu fil masjidi, na kukaa msikitini, kama una janaba usikae, kwa sababu kule kukaa tu msikitini nini? Ni ibada, kwa sababu ni itikafu ile, sawa. Aya, ma yahrumu ala alhaidi wan nufasa, mambo ambayo ni haramu kwa wale wenye hedhi na wenye nifasi. Kuna mambo ambayo kwao wakiwa hivyo ni haramu. Cha kwanza as-salatu, ni haramu kusali. Ndio maana tukawa tunasema katika yale masiku 40, si ndio kawaida ya nifasi? Kwa hiyo akiona 41 bado inatoka, 42 bado inatoka, maanake huyu bado yupo kwenye nifasi. Kwa hali hiyo haswali huyu wala halipi, yani hafungi kama ni mwezi wa Ramadhani. Sawa. Watawafu, na kutufu, wa masul mushafi wa hamluhu, na kubeba msahafu na kugusa msahafu au kuubeba kabisa, wa qira'atul qur'ani, na kusoma Qur'ani, walmukthu fil masjidi, na kukaa msikitini, wa saumu, na kufunga. Yeye kunaongezeka majambo kwa wao wenye hedhi na wenye nifasi, kunaongezeka majambo. Sawa. Huku tumeona kwa mtu mwenye hadathi ndogo, uchafu mdogo, maana yake swala la saumu halikuwekwa, maana yake anaweza akawa hana udhu lakini akafunga. Lakini kadhalika mwenye janaba haikuwekwa swala la saumu, anaweza akawa na janaba na akafunga, lakini kama ni janaba la usiku, Sio janaba la mchana, ukifanya ukiingilia mchana saumu imekufa kifo cha kawaida. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo wale wenye hedhi na wenye nifasi pia wasaumu na kufunga kwao ni haramu, haifai. Walistimtau bima baina surati warukuba, lakini kadhalika na kustarehe, yani kuchezeana, labda ni mke na mme, sawa, alafu huyu mke yeye ni ana hedhi au ana nifasi, sawa, wakawa wanacheza michezo, wanachezeana sehemu zilizo baina ya kitovu na magoti. Hizi sehemu ni haramu kuchezeana wakati mwanamke akiwa hivyo, sawa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni yahrumu, yameharamishwa. Mkeo akiwa na hedhi au akiwa na nifasi, basi chezeni vingine vyote, lakini maeneo haya hayafai kuyachezea, ni haramu, sawa, ili msilete shida baadaye. Asilatun, masali. Kam daman lilmar'ati, ni damu ngapi kwa mwanamke? Natakiwa useme ziko 18, sawa. Ma damu lhaidhi, ni ipi damu ya hedhi? Ma damu nifasi, ni ipi damu ya nifasi? Ma damu listihadha, ni ipi damu ya ugonjwa? Ma zamanu lhamli, ni upi muda wa mimba, ujauzito? Ma zamanu nifasi, ni upi muda wa nifasi? Madha yahrumu ala lmuhdithi, ni kitu gani ambacho ni haramu kwa mwenye hadath, tena hadathan asghara, uchafu mdogo. Madha yahrumu ala ljunubi, ni nini ambacho ni haramu kwa mwenye janaba? Madha yahrumu ala alhaidhi wanufasa, ni kitu gani ambacho ni haramu kwa wenye hedhi na wale wenye nifasi, ni kitu gani? Utasema sasa, sawa.
Mimi hapa hii nini? Dimau no jamu ya damu.
Jamu ya damu hiyo, dimau ni jamu ya damu, sawa. As-salatu swala, as-salatu al-khamsu, swala tano, faradhu ainin, ni faradhi ya lazima, ala kulli mukallafin, kwa kila mtu aliyobalighe, sawa. Faman ankara wujubaha, atakayepinga wajibu wa swala, akasema wala kuswali sio wajibu, akasema hivyo akapinga, sawa. Fahuwa kafirun, huyo ni nani? Ni kafiri. Akasema kwani kuswali kuna mpango gani? Kuna maana yoyote? Kuna haja gani kuswali? Hakuna haja yoyote. Akasema hivyo, basi huyo anakuwa nani? Kafiri, kwa sababu kapinga ule uwajibu wa swala. Tunaelewana vizuri? Unajua kuna mtu kupinga swala na kupinga wajibu wa swala ni vitu tofauti. Kupinga swala na kupinga wajibu wake, maanake ule ulazima wa swala wewe ukaupinga kabisa, maana yake kuanzia mzizi wake, shina lake, vyote wewe unaona havina maana yoyote. Kafiri tu unakuwa ukiwa hivyo. Wayumaru sabiyu, na hupewa amri mtoto, biha, kwa kuisali hiyo sala, lisabi sinina, inapofika miaka 7 ya umri wake. Ikiwa na umri wa miaka 7 aamrishwe kuswali. Wayudharabu alaiha liashrin, na apigwe kwa kuacha anapofikisha miaka 10. Ala, umeona hapa amesema biha, sawa. Tunaposema alaiha maana yake kwa kuiacha, kwa sababu kuna vitu vinakuwa alaika wabika. Ukisikia alaika ni kile kilicho juu yako kinacholazimika, na ukisikia bika ni kile ambacho kilicholazimishwa na wewe. Kuna kinachokulazimisha na kuna unachokilazimisha wewe. Sasa huyu mtoto akiwa miaka 7 yani yeye anachofanya nini? Analazimishwa kuisali, lakini ikifika miaka 10 swala inamlazimisha yeye. Tunaelewana vizuri eh? Aya, shurutu sihhati salati, sharti za kuswihi kwa sala. Mtu anaweza akasali lakini sala imeswihi. Sasa tunaangalia zile sharti. Zikiwa sharti zimekaa vizuri, sala iko safi. Sharti zikiwa zimeenda upande na sala yenyewe imeenda karijojo vile vile. Tunaelewana? Sharti la kwanza, at-taharatu min alhadathaini, ni kutaharika kutokana na hadathi mbili. Sawa, yani hadathul asghar wa hadathul akbar, uchafu mkubwa na mdogo, sawa, ambao tushaujua huo ni nini.
Ya pili, taharatu thaubi wal makani minan najasati, ni kutaharisha nguo na sehemu unayotaka kuswalia, minan najasati, kutokana na nini? Na najisi. Pawe safi, nguo iwe haina najisi, lakini pia na pale mahala unapotaka kuswalia pawe safi, hapana najisi. Najisi tushaziona, tunazijua, sawa. Sharti la tatu, satrul aurati, ni kustiri uchi, yani usiswali ukiwa uchi, lazima ustiri uchi wakati wa kuswali, ni sharti katika shuruti za kusihi kwa sala. Sharti la nne, istiqbalul qiblati, ni kuelekea qibla. Usielekee kule kunakotoka jua, elekea qibla, sawa. Kwa nini? Ni sharti miongoni mwa sharti za kusihi kwa sala. Sharti la tano, dukhulul waqti, ni kuingia kwa wakati wa sala. Usiwe saa 5 asubuhi unasema mimi naswali magharibi hapa, Allahu akbar, saa 5 asubuhi magharibi gani hiyo? Kwa lazima ujue wakati wa sala umeingia, ili ujue swala unayoswali ni swala gani kwa wakati wake. So na swali swali tu. Sasa kuna mtu aliwahi kusema maneno mazuri akakatwa maneno. Huwezi kuingia peponi kwa kuswali swali. Alisema vizuri tu, lakini akakatwa haya maneno, alafu watu wanaradi yale maneno. Chezi huyu anaiongelea swala vibaya. Hakuongelea vibaya. Yule alisema huwezi kuingia peponi kwa kuswali swali peke yake. Alafu kwanza kuna kuswali na kuswali swali. Simenielewa?
Ndiyo.
Kuswali maana yake unajua unachofanya ni nini. Kuswali swali maana yake hata uhakika wa hicho unachokifanya wewe mwenyewe huna. Sasa kuna pepo ya namna hiyo ya mtu anaingia msikitini kwenda kuswali, haelewi hata anachokifanya ni nini. Akiona watu wameinama naye anainama, akiona wameinuka naye anainuka. Sasa ili ukimuuliza ili tendo unalifanya kwa sababu zipi? Wallahi akwambii, hajui, anakwambia mimi sina, namuona imamu anafanya hivi na mimi naamua zangu kufanya. Ndio ile mtu anasema raaitu tariqa famshaitu, niliona zangu njia nikaamua kwenda. Anaulizwa unaenda wapi? Sasa mimi sijui hata ninapoenda. Mimi nimeona tu kuna njia nikamwona mimi niende. Sasa huyu kweli atafika hata elewi anakokwenda. Sasa kuswali swali hakutakiwi, kunatakiwa kuswali, sio kuswali swali. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima mtu ujue istiqbal, yani dukhulul waqti, kuwa wakati wa sala umefika, na wewe unajua ni wakati gani, adhuhuri, basi utanuia, utahirimia kwa adhuhuri, la asri, hivyo ujue wakati. Ni katika sharti miongoni mwa sharti za kuswihi kwa sala yenyewe. Sasa hizi sharti zikikosekana, mtu akaamua kuswali hana udhu, swala yake inakuwa ipo automatic, swala yake imekufa, haina, kwa sababu kuna sharti limekosekana la kuswihi kwake. Au akaamua sali zake uchi wa nyama kabisa na nguo nazo, lakini kaamua kuziweka nguo pembeni, ana swali zake hivi hivi bila nguo. Ukimuuliza bana, wewe vipi? Anasema nimeamua tu kuswali hivi hivi. Kachukua udhu, kaelekea kibla, lakini sharti lile la kuvaa nguo, huyu tunamwita kapoteza zile sharti. Kwa hiyo kwa hali hiyo swala yake ina shida. Tunaona sawa? Aya, al-auratu, uchi ni nini? Tunasema auratu rajuli, uchi wa mwanamume, ma baina surrati warukuba, ni baina ya magoti au kitovu na magoti. Hapa katikati ndo pana kitu kinachoitwa uchi wa mwanamume. Wa auratu almar'ati, na uchi wa mwanamke, alhurra, aliye huru, jamiu badaniha, ni mwili wake wote, illa alwajha walkaffaini, isipokuwa ni uso na viganja viwili. Umeona? Almar'atu alhurra, mwanamke aliye huru. Yani hapo tunaposema mwanamke aliye huru ni sawa na mwanamke ambaye unaweza kumuoa. Sawa? Basi ni mwili wake wote, illa alwajha walkaffaini, isipokuwa uso na viganja. Mwili wake wote ni uchi. Sawa? Haya, awqatu salati, nyakati za sala. Waktu subhi, wakati wa sala ya subhi, min tului alfajiri as-sadiqi, ni toka inapochomoza alfajiri ya kweli. Alfajiri ya kweli ni nini? Alfajru as-sadiqu huwa alladhi yadhharu min jihati almashriqi wa yantashiru hatta ya'umma al-ufuqa wa yas'udu ila as-samai muntashira. Sawa? Anasema alfajiri ya kweli huwa alladhi, ni ile ambayo Yadhharu, inayodhihiri, min jihati almashriqi, kutoka upande wa mashariki, kule linapochomozea jua ndio huwa inaanzia huko, na kuchomoza kwake inakuwa kama shafaq, kama unavyoona mawingu namna yalivyo, ndio inavyokuwa. Wayantashiru, na huwa inaenea, hata yaumma alufuqa, mpaka inatanda katika wingu lote, yani katika anga. Wayasud, na inapanda, wayasudu, na inapanda ila samai, mpaka mbinguni. Hapa unaweza kusema wayasuuda ikiwa kwamba inaungia katika ya umma, au wayasuudu ikiwa ni wau harfu listinaf, yani harfu libtida, ndio sentensi inaanza hapo, sawa. Wayasuadu, sawa, na ikapanda ile nini ufuqi, lile nini lile wingu, ila samai, kuelekea mbinguni, muntashiran, hali ya kuwa ni yenye kuwatawanyika, yani unakuwa unaona kama vile kuna rangi fulani ya dhahabu hivi inakuwa inatanda katika nyakati zile za asubuhi. Sasa hiyo ndio inaitwa alfajru sadiqi, alfajiri ya kweli, ila tului shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Kwa hiyo mtu asiamke mathalan ile katika sala alfajiri, labda umechelewa kuamka ukakuta watu waishasali, ukasema ah, basi tena. Wakati ule umeamka wewe, sawa, huu muda wote ni muda wa alfajiri, swali wakati huo kabla jua halijachomoza, sawa, mpaka pale linapochomoza. Lakini na hata ukilala mathalan, alafu umeamka jua lishachomoza, basi hapo unapoamka chukua udhu, swali swala asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu tumeona nyudhuru za swala ni ngapi? Ni kulala na kusahau, sawa. Kwa hiyo wewe ulilala, kwa hiyo kuna kulala na kuna kujifanya umelala pia, ieleweke. Kuna mtu mwingine anajifanya kalala ili aje aswali baada ya jua kuchomoza. Huyu huwa na shida huyu. Kulala kwenye kunajulikana na kuna kujifanya umelala wakati hujalala, sawa. Haya. Tunasema waktu dhuhuri, wakati wa dhuhuri, min zawali shamsi, toka linapogeuka jua, ila an yasira dhillu kulli shay'in, mpaka kinapofika kimvuli cha kila kitu, mithlahu, mfano wake, ghaira dhilli listiwa, isipokuwa kimvuli kile kinapokaa sawa sawa, dhilli listiwa, sawa. Yani kama hapa si tatu shasali ya dhuhuri hivi sasa, kwa hiyo kivuli utakiona kinakwenda kutokana na jua jinsi ilivyo. Kwa jinsi tunavyoendelea mpaka kufika katika alasiri, utakiona kimvuli kinazidi kuwa kirefu, yani cha kila kitu mfano wake. Naweza ikalingana na urefu wangu mimi. Hivi ni vipimo vya zamani sana, lakini kwa sasa watu wana majira, wanaangalia tu saa fulani habari imekuisha. Sawa. Waktu al-asri, wakati wa al-asri, min khuruji wakti dhuhuri, toka unapotoka wakati wa dhuhuri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama. Yani mtu asifike saa 12 akasema hajaswali ya dhuhuri, akasema nani hajaswali la asri, akasema ishatoka hiyo. Swali, kwa sababu ni mpaka ikiingia magharibi ndio dhuhuri inakuwa imekwisha, isipokuwa ni wakati wa karaha. Yani unasubiri dakika chache 4 5 iishe hivi ndio Allahu akbar naswali haraka haraka, ni karaha. Alafu ukiulizwa ulikuwa wapi, ulikuwa unapiga story tu kijiweni, haukuwa na lamana la kufanya. Inakuwaje ya mambo? Sawa. Waqtul maghribi, wakati wa magharibi nao, min ghurubi shamsi, toka jua linapozama, ila maghibi shafaqil ahmar, mpaka yanapozama mawingu mekundu. Sawa. Wa waqtul isha, na wakati wa isha, min maghibi shafaqil ahmar, toka linapozama wingu jekundu, ila tului alfajiri, mpaka inapochomoza alfajiri. Sawa. Kwa kuanzia pale mpaka alfajiri, wote huu ni muda mtu anaweza kuswali isha. Nakwenda sawa. Alawqatu allati tukrahu fiha salatu nafila, nyakati ambazo ni karaha katika nyakati hizo mtu kuswali swala ya sunna. Sawa. Tukrahu salatu annafila, ni karaha kuswali sala ya sunna, allati la sababa laha, sunna ambayo isiokuwa na sababu. Unajua kuna sunna ikiwa na sababu wakati wote ruksa kuswali, lakini sunna isiyo na sababu sunna isiyo na sababu hapana. Naendelea vizuri. Fi khamsati awqatin, katika nyakati tano. Fi ghairi Makka, lakini ni katika miji ambayo sio Maka. Ukiwa Maka swali tu, Naelewana vizuri eh? Ya kwanza baada salati subhi, muda wa kwanza ni baada ya sala ya subhi, hata tatlua shamsu, mpaka jua lifanyeje? Lichomoze. Tumeona sisi katika, ndio ile tulikwambia kwa maana tulisema hapa kwamba jua ili tuone sisi mwangaza wake hapa linakuwa tayari shachomoza takriban kwa dakika 8 mpaka dakika 9. Sisi ndio tunapata mwangaza hapa ardhini eh?
Naam.
Kwa sababu jua unajua ni nyota eh? Lakini ni nyota ambayo ina, yani ni nyota ambayo ni moto, sawa, moto mkali, kwa sababu ile Mwenyezi Mungu ameumba kutokana na gesi inaitwa hydrogen na gesi ya helium pamoja na nitrojeni, oksijeni, kuna pia madini hapo mle, kuna neon, kuna iron na madini mengi sana ndio yametengeneza ile jua. Sasa jua lile lina joto kali sana kutokana na mifumo hizi gesi mbili, hydrojeni na helium. Sawa? Kwa hiyo sasa wakati joto linapozidi kuwa kali ndo kunapatikana vitu anaita al-indimaju nawawi, milipuko ya nyuklia. Sasa ile milipuko ya nyuklia inatoa mionzi mikali sana. Kwa hiyo ile mionzi sasa inatembea kwa kasi kwa sekunde moja kilomita 340,000 na kidogo hivi. Tembea kwa kasi kubwa, sekunde hii ili kifaa tu chip tayari 340,000 na kidogo inakuja kuitafuta ardhini, ardhi yetu hapa. Na mionzi mikali kama itakuja vile vile ilivyo, ikikupata maanake utapata kansa ya ngozi na utafililia mbali. Sasa Mungu akaweka hapa juu juu kuanzia kilomita 14 na kuendelea hapo juu ya kutoka hapa ardhini kuna tabaka 6 7 ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Moja katika hizo tabaka kuna tabaka inaitwa al-orzona, tabaka ya ozone. Kwa hiyo wakati ile mwangaza unakuja kwa kasi sana na ambao ni mkali, ukikutana nao utakuua, utapata kansa ya ngozi na utafililia mbali. Ukifika katika tabaka inaitwa al-orzona, tabaka la ozone, inaidivert ile mionzi haraka sana, inaibadilisha kutoka kuwa mionzi mikali yenye madhara inakuwa mionzi baridi na inakuwa na vitamin D, ndio inakuja huku ardhini. Sasa ndio tunapata mwangaza tunauona, wanaita alfotonatu salibatu walghaliba. Kwa hiyo inakuja ikifika hapa sasa ardhini, ndo viumbe wa ardhini wanapata uhai, mimea inapata uhai, wanadamu tunapata uhai, wadudu wanapata uhai na mfano wa hayo. Kwa hiyo huu mwangaza tunauona sio kwa ajili ya kuona peke yake, ni kwa ajili ya kufanya maisha huku duniani yaendelee. Sasa tabaka la ozone, unajua siku ya Kiyama bahari zote zitawaka moto eh? Tena sio siku ya Kiyama, karibuni karibuni tu zitakuja kuwaka moto. Sasa kuna watu walikuwa wanashangaa, inawakaje moto bahari wakati maji ndio yanazima moto? We, kuna oksijeni na kuna carbon hapa. Hii mnafanya hizi nini viwanda hivi magari haya tunawasha ina moshi unakwenda juu, unakwenda katika tabaka la ozone, na ndio maana dunia inakuwa na joto sana. Sasa ile ni carbon monoxide, ikija kukutana na oksijeni unalipuka moto. Sasa bahari ni oksijeni, sawa. Tabaka la ozone tayari lina uchafu huo. Sasa vikija kuungana, lazima maji yawake moto. Wa idhal biharu fujirat, ndo hapo Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo jua linapochomoza linakuja, sisi tunapata mwangaza baada ya dakika kuanzia 8 mpaka 9 ndio tunapata mwangaza hapa ardhini. Sasa hapa anasema baada salati as-subhi karaha ni haram kusali, ni karaha eh? Ni karaha kusali swala ya sunna isiyo na sababu katika hizi nyakati baada ya sala ya subhi hata tatlua shamsu, mpaka jua lichomoze. Tunaona sawa? Tunaposema mpaka jua lichomoze, hapa muda ambapo jua halijachomoza hautakiwi kuswali, hasa swala ikiwa haina sababu. Lakini kama una swala yenye sababu, mfano unataka kuswali swalatul haja, una shida zako kwa Mungu, unataka kusema naye baada ya swala subhi, kwa kuwa ni sunna yenye sababu maalum, swali haina shida. Lakini sio zile arrawatib zinafata faradhi, ukaamua acha ni swali baada ya swala, haipo hiyo. Naona sawa? No. Lakini wakati wa pili, wa inda tuluiha, wakati wa kuchomoza kwake ilo jua, pale linapochomoza zile dakika 9 zile, Hatta tartafia qadra rumhin, mpaka lipande hilo jua kiasi cha dakika 20. Sawa, dakika 20 ndo rumhi. Sawa. Wa inda listiwai, wakati mwingine ni wakati jua linaposimama sawa sawa, hatta tazula, mpaka ligeuke kidogo, illa fi yaumi ljumua, isipokuwa katika siku ya Ijumaa yenyewe unaweza ukasali swala ya sunna isiyo na sababu. Sawa.
Naam.
Lakini wakati wa nne ambao ni karaha kusali sala ya sunna isiyo na sababu, wa baada salati al-asri, baada ya sala ya asri. Sawa. Na wakati wa tano wa karaha kusali sala ya sunna isiyo na sababu, wa inda al-ghurubi, na wakati jua linapozama, hata yatakamala ghurubuha, mpaka likamilike kabisa kuzama kwake. Wakati linaanza kuzama ndio unasema ngoja nichukue udhu, Allah, hapana, acha lizame limalizike kuzama, sababu hizo ni nyakati ambazo washirikina ndio walizokuwa wanafanya ibada zao kwa kusema ya kwamba jua ndio Mungu wao. Sasa Mungu anaondoka, kwa hiyo wanamuaga kwa ibada zao. Na asubuhi wakati jua likichomoza wanafanya ibada kwa kumpokea Mungu anatoka sasa kule alipokuwa. Naona watu Kwa hiyo na Mtume asema tujitofautishe na Mayahudi na Manasara. Sasa ukiswali katika nyakati zao na we umo. Sawa? No. Mungu atunusuru. Hizi ni nyakati za karaha, tuziepuke. Na karaha mnajua, kwa maana mtu karaha akiacha anapata thawabu, akiifanya hapati madhambi. Sawa? Asilatun masali. Ma hukmu salawati alkhamsi, ni zipi hukumu za sala tano? Sala tano hukumu zake ni nini? Tatuambia hukumu yake ni sunna au hukumu yake ni makruhu. Tasema wewe sasa Ma shurutu sihhatiha, ni zipi sharti za kuswihi kwake? Tukitaka sala iswihi, sharti zake ni nini? Mal aura, uchi ni nini? Udhkuril awqata, udhkur awqati salati alkhams, taja nyakati tano za swala. Unaanza wakati wa Jumamosi, wakati wa Jumapili. Mal awqatu allati tukrahu fiha salatu nafila, ni zipi nyakati ambazo ni karaha katika nyakati hizo kusali swala za sunna, tena sunna yenyewe sio na sababu. Tutazitaja hizo nyakati. Wallahu a'lam. Tunakwenda kitabu chetu cha pili ambacho ni Hidayatul Atfali, na leo tupo ukurasa namba 25. Maarifatul qibla, maarifa ya kukijua qibla. Sawa? Idha aradta ma'rifata alqibla, ukitaka kukijua qibla. Wa anta fi buq'ati min biqa'i al-ardi, na wewe ukiwa katika jangwa miongoni mwa majangwa ya ardhini. Fabsut baina yadayka kharitatan fiha makkatan musharrafa. Sawa? Kunjua au itandaze mbele yako kharitatan, ramani, fiha makkatun musharrafa, ndani ya hiyo ramani iwe na mji wa Makka uliotukuzwa. Walbaladu alladhi anta fihi, na uwe na ramani ya mji ambao wewe upo ndani yake. Sasa huyu ni mtu kajiandaa. Sasa wawajjihi a'la alkharita nahwa shimal, na uelekeze upande wa hiyo ramani, yani upande wa juu wa hiyo ramani, upande wa kushoto kwako. Tunakwenda sawa. Tastainu ala tawjihi a'la alkharita nahwa shimal bibaiti alibra liannaha muttajihatun nahwahu daima. Sawa, ndio maana kwambia huyu kajiandaa. Tastainu ala tawjihi a'la alkharita, utajisaidia sana katika kuelekeza juu ya ile ramani, nahwa shimali, upande wa kaskazini, bibaiti alibra, kwa kutazama ule mshale wa nini, mshale wenyewe utaka kuelekeza pale wa nini, wa hiyo ramani. Liannaha muttajihatu nahwahu daiman, kwa sababu ule mshale wenyewe unaelekea kibla muda wote, unakuwa umeelekea kibla. Sasa ukajiandaa, anayo ramani. Sawa. Kuna mwingine hana, anafanyaje?
Thumma qif, kisha usimame, waqabili albalada, uelekee mji alladhi anta fihi almarsuma, ambao upo katika mji huo uliochorwa. Yani hiyo pimo ni vigumu kwa sababu inataka mtu uwe najua namna ya kusoma hiyo ramani yenyewe. Wengine unaweza ukawekewa hapo ramani na kuisoma tu ramani yenyewe hujui, kwa hiyo itakuwa ni shida kuelewa. Fil kharita, katika ramani, min haythu yakunu mutawassita bainaka wa baina Makka wa muwazian laha tamaman ala khatti mustaqimin fahina id takunu qad istaqbalta alqiblata. Kwenda sawa? Fil kharita, katika hiyo ramani, min haithu, kiasi ambacho yakunu mutawassitan bainaka wa baina Maka, itakuwa katikati baina yako wewe na baina ya Maka, wa muwazian laha tamaman ala khatti mustaqim, na utakuwa bila shaka umeitambua kiukamilifu kabisa, ala khatti mustaqim, katika mstari ule mustaqim, wanaita mstari wa ikweta. Sawa. Fahinaidhi takunu kad istaqbalta alqibla, kwa hali wakati huo utakuwa ushaelekea qibla. Hili somo ni somo ukiliona kama jepesi sana, lakini ni somo gumu kwa sababu linahitaji kwanza uwe na maarifa hiyo ramani yenyewe, uwe na taaluma ya kuweza kuisoma ramani. Sio kila mtu ujue anaweza kusoma ramani ujue. Sio kila mtu anaweza kusoma ramani. Unaweza ukapewa ramani hapa mtihani. Kuna wengine leo kuna hizi ramani hizi za maeneo tu, mtu anaweza kuwekea pesa kwenye simu yako, sawa, na bado mtu mwingine akashindwa kuisoma ile ramani, inamuelekeza mpaka, lakini bado anashindwa kuisoma. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia linataka elimu, sio jepesi kama hivyo. Mwandishi alioandika anayo elimu hiyo, ndio maana kaandika hayo kwa tena kiwepesi tu. Sawa. Aya, anasema arkanu salati, nguzo za sala. Arkanu salati hiya ajzauha allati la tatimmu illa biha wa hiya 13. Sawa. Anasema nguzo za sala hiya ajzauha, ni vile vipengele vyake. Nguzo za sala ni vipengele vyake. Allati, vipengele ambavyo la tatimu illa biha, haiwezi kutimia sala isipokuwa vipengele hivyo vitimie. Wa hiya 13, navyo ni vipengele 13. Al-awwalu, cha kwanza, an-niyya, ni kuweka nia. Usiswali bila nia, ukajiswalia swalia tu ndio kuswali swali uko bila nia. Wa hiya an taqula fi nafsika, nayo ni kusema katika nafsi yako, usalli fardha dhuhuri, ninasali faradhi ya sala ya adhuhuri mathalan. Huo ni mfano. Athani, jambo la pili, takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia, Allahu akbar, hiyo ndio takbiratul ihrami. Wa hiya an taqula bilisanika, nayo ni kusema kwa ulimi wako mwenyewe, Allahu akbar. Wa anta taqsidu as-salata fi nafsika, hali ya kuwa na wewe unaikusudia sala ndani ya nafsi yako. Athalithu, nguzo ya tatu, alqiyamu lilqadiri alaihi, ni kusimama kwa mwenye kuweza kusimama. Naenda sawa? Yani mtu usio unaweza kusimama alafu ukachukua kiti tu unaswali umekaa, hapana. Ukifanya hivyo maanake umekosa nguzo ya swala na swala yako inawezekana ikawa batili. Sawa, labda we mgonjwa au huwezi kusimama. Arabiu, nguzo ya nne, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha ma'al basmala, pamoja na bismillah. Haya ni madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Ndio maana ukimwona mtu pale bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, wale wazee wa bida bida ya bida gani? Hii ni sunna kwa madhhabi ya al-Imamu Ash-Shafi'i. Tena sio sunna tu, ni nguzo kabisa katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Sasa asikurupuke mtu anawamezesha matango pori, haifai ile. Ukienda msikitini ukaona watu wanadhihirisha bismillah, basi ujue kabisa wale watu wa bid'a, wahuni hao wanasema maneno hayo. Sawa? Haya ni madhhabi ya al-Imamu Shafi'i, kwa hiyo mambo ni sawa. Lakini kadhalika alkhamisu, nguzo ya nne, ya tano, arrukuu ni kurukuu maa tumanina, pamoja na kupatikana utulivu.
Rukuu patikane utulivu, lakini usio ule utulivu wa kuzidi. Kuna mtu anarukuu shekhe mpaka mnaweza mkasoma Yasini nzima pale kwenye rukuu. Sasa ile hapana, ni ya kusema tu yale maneno ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo sidhani kama anaweza kufika hata dakika. Sasa kuna mtu mnarukuu mpaka wale wenye maradhi ya kizunguzungu anaona kabisa kizunguzungu kwa kurukuu, eti ni nini? Anafanya tumanina. Tumanina gani hivyo? Anakuwa amezidi sasa. Sawa. Aya, asadisu, jambo la sita, kwa maana nguzo ya sita, al-i'tidalu ni kufanya i'tidal ma tumanina, pamoja na utulivu. I'tidali ni samia Allahu liman hamida, alafu rabbana walakal hamd. Sasa hapa unafanya utulivu kidogo ili upate kusoma yale maneno. Sawa? Hizo ni nguzo za swala yenyewe. Asabiu, nguzo ya saba, asujudu marrataini, ni kusujudu mara ya pili, maa tumanina, pamoja na utulivu. So ushaenda hivi chini pap, alafu unarudi hapa, alafu unarudi tena. Hiyo sasa pawe na utulivu. Athaminu, nguzo ya nane, aljulusu baina sajidataini, ni kukaa baina ya sijida mbili, maa tumanina, pamoja na kupatikana utulivu. Atasi, nguzo ya tisa, tashahudul akhiru, ni shahada ya mwisho, kwa maana tahiyatu ya mwisho. Alashiru, nguzo ya 10, alquudu fihi, ni kukaa sawa katika, yani kukaa katika hiyo sala yenyewe sawa, yani baina ya zile shahada mbili. Alhadi ashara, jambo la 11, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi, katika tahiyatu. Athani ashara, la 12, taslimatul ula, ni ile salamu ya kwanza. Hizo ni nguzo. Wa thalitha ashara, ya 13, tartibul arkani, ni ule mpangilio wa nguzo, almadhkurati, zilizotajwa, ala alwajhi almadhkuri, katika aina iliyotajwa au mfumo wa namna iliyotajwa. Usichanganye changanye la huku ukapeleka huku, la huku ukapeleka huku, swala haiwezi kutimia kwa sababu unakuwa umeshaharibu nguzo. Wa idha taraka almusalli wahidan min hadhihi alarkani, na akiacha mwenye kusali moja miongoni mwa nguzo hizi, au qaddama almutaakhira minha, au akatanguliza nguzo iliyocheleweshwa katika hizo, au akhara almutaqaddima, au akachelewesha iliyotangulizwa, fasalatuhu batilatun, sala yake mtu huyo itakuwa ni batil. Kwa mfano, nguzo ni kusoma Suratul Fatiha. Wewe umeichelewesha Suratul Fatiha ukaenda kuisoma katika rukuu. Umerukuu hivi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, kwenye rukuu mzee. Kwa hiyo nguzo umefanyaje? Umeichelewesha. Sawa? Kwa hiyo swala inakuwa batili. Au ukaipeleka mahala sio pake, ukaiwahisha. Sawa? Tunakwenda vizuri. Wa amma ruhu salati, ama roho ya sala, fahuwa an yakhsha fiha almusalli, ni kule kunyenyekea anayesali katika sala. Lazima kuwe na unyenyekevu. Sawa? Wa yuhdhira qalbahu, na uhudhurishe moyo wake, yani moyo wake uwe karibu katika masala hayo ya swala. So anasali kwa nawaza mademu, hiyo haitakiwi. Wa yuraqiba rabbahu, lakini kadhalika ajisogeze kwa Mola wake. Wayatadabbara ma yaqra'uhu fiha, na azingatie yale anayoyasoma, minal Qur'ani, katika Qur'an, wal adhkari, na zile adhkari. Kama unajua maana ni nzuri zaidi wakati unayasema yale, huku na ile maana unaijua inakuwa bora zaidi. Sawa? Faman faala dhalika, atakayefanya hivyo, faqad aflaha, huyo kafaulu. Wa wajabat lahu aljanna, na itamuwajibikia yeye nini? Pepo. Yani pepo ndio itakuwa inamtaka. So yeye anaitaka, yeye si anataka pepo, basi pepo inamtaka yeye zaidi. Ukiyafanya hayo na yakakamilika katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Asilatun masalik. Kam hiya arkanu salati, ni zipi hizo nguzo za sala? Udhkurha ala tartibi, zitaje kwa mpangilio. Ma huwa ruhu sala, roho ya sala ni nini? Tumalizie hapo salatul ajizi, sala ya mtu mwenye kushindwa. Anil qiyami fil faridati, yoyote yule ambaye atakayeshindwa kusimama katika sala za faradhi, limaradhin, kwa ajili ya maradhi, anaumwa. Sasa maradhi aliyokuwa nayo hawezi kusimama, Au ghairihi, au kwa sababu nyingine isiyokuwa maradhi, ni mzima lakini hana uwezo wa kusimama kwa dakika mbili. Salla qa'idan, atasali hali amekaa. Fa in ajaza anil qu'udi, akishindwa kukaa, salla mudtajian, atasali hali amelalia ubavu wa kulia. Fa in ajaza anil ittijai, akishindwa kulalia ubavu wa kulia, salla mustalqiya, atasali hali amelala chali, amelalia mgongo, ala dhahrihi. Wastaqbala alqiblata biwajhihi, na ataelekea qibla kwa uso. Yani amelala hivi alafu uso anauelekeza qibla, atasali hivyo. Tunakwenda sawa? Wala yukallafu Allahu nafsan, wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hajaikalifisha nafsi yoyote kwa kuipa sheria ngumu, ila kila sheria ngumu ina wepesi wake. Umeshindwa kusimama, kaa. Umeshindwa kukaa, lala. Umeshindwa kulalia ubavu, lalia mgongo, hali ya kuwa uso umeelekeza qibla. Kwa ishu ya swala haina ujanja ujanja kusema kuna wakati unaweza ukaacha swala, hakuna ujanja, haswa kwa mwanaume ndo kabisa, hakuna ujanja kabisa. Swala iswaliwe tu ndo jambo la msingi. Tunakwenda sawa? Wa amma fi nafili, ama katika sala ya sunna sasa, fatajuzu salatu qa'idan, inajuzu mtu asali hali, yani inajuzu kuswali umekaa, hata kama anaweza kusimama, lakini kama ni sala ya sunna hata umekaa haina shida. Au mudtajian, au akasali hali amelalia ubavu wa kulia. Walau kana almusalli qadiran, hata kama mwenye kusali ana uwezo ala alqiyami, wa kusimama, lakini maadamu ni sunna anaweza asisimame. Walakin yanqusu ajruhu, lakini malipo yake yanapungua. Kama ungesimama ungepata malipo makubwa zaidi kuliko kukaa. Anil ajri almusalli qaiman, malipo yake yatapungua an ajri almusalli qaiman, kuliko malipo ya mtu atakayesali hiyo sunna hali amesimama, yeye atapata zaidi kuliko wewe ambaye umesali sunna lakini kwa kulala au kwa kukaa. Wallahu a'lam. Leo tunaendelea kitabu chetu Taalim, ukurasa namba 26. Anasema waqila, na kuna usemi unaosema man ashara nafsahu billaili, yoyote yule ambaye atakayekeshesha nafsi yake wakati wa usiku, akakesha usiku, faqad farraha qalbahu binnahari, huyo atakuwa ameufurahisha moyo wake hasa nyakati za mchana. Yani ukakesha, basi moyo wako utakuwa umeupa furaha nyakati za mchana. Sawa?
Naam.
Haya, anasema wala budda, na hapana budi, litalibil ilmi, kwa mwenye kutafuta ilmu, kwa maana kwa mwanafunzi, minal muwadhabati ala darsi, sawa, kung'ang'ania au kushikamana sana na masomo. Ni vizuri sana nyakati za usiku soma sana. Watakrari fi awali nahari wa akhirihi, na kurejea rejea, kukariri sana wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, kwa maana mwanzo wa mchana na jioni na usiku wake, kariri kariri sana masomo. Talibul ilmi akifanya hivyo anafika haraka sana katika malengo. Fa inna ma baina al-ishaaini, kwani hakika baina hizi isha mbili, sawa, maana yake asubuhi na jioni, bukratan wa ashia hizo, sawa, isha mbili. Wa wakti as-sahar, na wakati ule wa usiku mwingi. Wa waktu mubarakun, na wakati wenye kubarikiwa. Qila fil maana shi'ra, na imesema katika maana ya shi'run. Qila fi maana shi'run, imesema katika maana shi'ri, inasema ya talibal ilmi bashiril waraa wajannibi Wajannibi nauma watruki shab'a dawimi ala darsi la tufariquhu falilmu bidarsi qama wartafaa. Sawa, anasema ya taliba alilmi, ewe ambaye unatafuta ilmu, wewe mwanafunzi wewe, bashiril war'a, sawa, jibashirie waraa, uchamungu, jibashirie uchamungu. Wajannibi nauma, na ujiepushe kulala, sio unapenda sana kulala. Waturiki shaba, na uache kushiba sana. Ukishiba sana utapata uvivu, ukishiba sana hutosoma, talala tu, sawa. Dawim ala darsi, dum sana katika kuyaendea masomo. La tufariquhu, usiache masomo. Falilmu bidarsi qama wartafaa, kwa sababu ilmu kwa kujisomea ndo ilmu, ndo msingi wa kusimama kwa ilmu na kupanda kiilmu. Kujisomea sana ndo kunamfanya mtu asimame kiilmu na kuenda mbali katika masuala ya kiilmu. Usiwe unakaa ujisomei, huwezi kufika. Anasema fayaghtanimu ayyama alhadathati wa unfuani shababi kama qila biqadri alkaddi tu'ta ma tarum faman rama almuna laylan yaqum wa ayyama alhadithati faghtanimha ala inna alhadathata la tadumu. Sawa. Anasema fayaghtanimu ayyama alhadathati wa unfuani shababi, anasema ajitahidi sana huyu mwanafunzi katika yale masiku ya furaha ya raha na yale masiku ya tabu. Jitahidi, ukiwa na raha zisikutoe katika masomo, ukiwa na tabu zisikutoe katika masomo. Dumu. Ukiwa na shida pambana kwenye masomo, ukiwa na raha pambana kwenye masomo. Unajua kuna mwingine anaweza kupambana wakati ana raha tu au wakati ana shida tu, kishafika wakati wa raha yeye hayumo. Biqadri alkaddi, kwa sababu kama qila, kama palivyosema, biqadri alkaddi, kwa kiasi cha tabu na mitihani anakutana mtu, tuta ma tarumu, hupewa kile unachokitaka kupitia hapo hapo katika yale magumu unayopitia, ndo hupewa kile unachokitaka. Faman rama almuna lailan yaqumu, yoyote yule ambaye anayetaka utukufu basi usiku huwa anakesha, anasimama kutafuta ule utukufu. Tunaona sawa? Wa ayyama alhadatha, na masiku ya mitihani, faghtanimha, ing'ang'anie ilmu hiyo. Ala, sikilizeni, inaitwa harfu listi atanbihi wa tawjihi sami ila jihati almutakallim. Ni harfu ambayo inafanya tanbihi na kuzindua na inamtaka yani msikilizaji amuelekee msemaji. Anasema innal hadathata, hakika matukio hayo unayoyaona, mitihani unayoyaona, la tadumu, huwa haina tabia ya kudumu. Kuna kanuni, watu wa balagha wana kanuni moja, wanasema dawamul hali minal muhali, kudumu kitu katika hali moja haiwezekani, lazima tu kutakuwa kuna tofauti. Leo itakuwa hivi, kesho itakuwa vile. Dawamul hali minal muhali, kudumu hali ya aina moja miaka yote haiwezekani. Sawa. Wala yujid nafsahu juhudan, sawa. Wala yudhifu nafsa hatta yanqatia anil amali. Wala yujihidu nafsahu juhudan, na wala asipige vita mno nafsi yake, vita ya hatari kiasi ambacho huna tena mengine ya kufanya. Lazima uwe mustawiyan, uwe baina baina, sawa. Wala yadhifu nafsa, na wala usidhoofishe nafsi yako vile vile, hata yanqati anil amali, mpaka ushindwe kufanya. Kwa kuwa umeambiwa usile basi ndo huli mpaka unakosa nguvu. Kwa kuwa umeambiwa usilale basi ndo haulali usiku kucha mpaka ukifika asubuhi unasinzia ovyo. Qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Iko hivyo, sawa. Lala kidogo, soma kidogo. Bali yastamilu rifqa fi dhalika, bali haya yote anataka atumie busara. Usiambie kwamba usilale basi ndio hulali masiku yote, utapata madhara sa mwili. Usile basi ndio unafunga masiku yote, utapata madhara mwili. Kula baadhi ya masiku, baadhi ya masiku funga. Mama Aisha Radhiyallahu anha siku moja alikuwa anasema, tulikuwa tukimuona Bwana Mtume akianza kula tunasema huyu afungi tena, na akianza kufunga tunasema kuna siku atakula kweli huyu. Sasa hivyo kwa hiyo lazima utumie rifqi, busara fi dhalika, katika hayo. Warifqu aslun adhimun fi jamii al-ashyai, lakini na busara ndio asili ya mambo makubwa kabisa fi jamii al-ashyai, katika vitu vyote. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume, ala inna hadha ad-dina matinun, hakika dini hii jamani ni ngumu. Faaughilu fihi birifqin, basi iendeeni dini kwa busara na upole. Sawa. Jamaa zenu wale wazee wa bid'a hawana upole, hawana yani, wao hawafuati hata ya Mtume, wana yao wao ni haramu tu, shiriki, kufuru, hafai jamani, ndo hayo tu. Faaughilu fihi birifqin wala tubaghid ala nafsika ibadat Allahi ta'ala. Sawa, anasema faaughilu, iendeeni hiyo sawa, mkiwa na nguvu, fihi birifqi, kwa upole, wala tubaghid ala nafsika, na wala usidhuru nafsi yako. Sawa, ibadat Allahi ta'ala, kwa kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takiwa muabudu Mwenyezi Mungu na ubaki kuwa na afya. Fa innal munabbita la ardan qata'a wala dhahra abqa. Sawa, fa innal mumbatta, sawa, almumbatta almaqta an safari liijihadihi matiyati, liijihadi matiyati hatta yanquta. Sawa, fa innal munbatta, hakika yule ambaye aliyekatikiwa safarini, ulikuwa unasafiri ukaishiwa safarini, la arda qata wala dhahra abqa. Sawa, ni mtu ambaye la ardan qata, hana ardhi sawa, aliyoikata. Maana yake umekwenda mahala, umefika sehemu umeishiwa, huna kitu, ndo maana yake. Wala dhahra abqan, wala hakuna kilichobaki kwake. Kwa hiyo nenda yaendee mambo kwa nini? Kwa upole, kwa busara, utafika unakokwenda, usikurupuke, ndo maana yake. Sawa. Waqala alayhi salatu wassalam, na akasema Bwana Mtume, nafsuka matiyatuka, nafsi yako ndo farasi wako mwenyewe. Sawa. Farfiq biha, ifanyie upole. Sawa, tumia busara, usijioverdose, ndo maana yake. Wala budda litalibi ilmin bitalibi ilmi, hapana budi kwa mwana ilmu anayetafuta ilmu, min alhimmati alaliya, kuchukulia umuhimu mkubwa fi ilmi, katika ilmu. Fa innal mar'a yatiru bihimmatihi, kwa sababu siku zote mtu huruka hupaa kwa ule umuhimu wake. Chukua umuhimu wa afya yako, chukua umuhimu wa ilmu yako, ndo maana yake. Ukifanya hivyo, huku hautadhuru na huku hautadhuru, huku utapata afya na huku utapata ilmu. Lazima ufanye vitu kwa rifqi. Tunakwenda sawa? Haya, katairi yatiru bijanahaihi, ni kama vile ndege huruka kwa mbawa zake mwenyewe. Qala Abu Tayyibi, ala qadri ahli alazmi tati alazaimu wa tati ala qadri alkirami almakarimu. Sawa. Wataadhumu fi aini lsaghiri sigharuha watasghuru fi aini alazimi aladhaimu. Sawa. Warasu fi tahsili alashyai aljiddu walhimmatu alaliyat faman kana. Aya anasema ala qadri ahli alazmi, kwa kiasi cha watu wenye azma, wenye makusudio, yani kwa kadiri yale makusudio yako ulioyaweka wewe, tati alazaimu, basi huja yale makusudio namna ulivyokusudia, azima ulizokusudia, makusudio uliyokusudia, kwa kadiri ya ile nia yako ilivyo na nguvu, basi ndivyo jinsi unaweza kuyafikia yale makusudio yako. Sawa. Watati ala qadri alkirami almakarim, lakini kadhalika na huja kwa kadiri ya yale matukufu. Sawa, jinsi unavyoyatafuta na unavyojitengenezea ule utukufu, basi na makarimu huja kwa kadiri, kwa kiwango hicho hicho namna unavyofanya. Si unatafuta utukufu kwa nguvu, basi ule utukufu unautafuta kwa nguvu, kwa busara, kwa njia zake, basi na wenyewe utakuja kwa kadiri hiyo hiyo namna ulivyofanya. Sawa. Watadhumu fi aini saghiri sigharuha. Sawa. Lakini kadhalika na huwa kikubwa kitu katika macho ya wale walio wadogo kutokana na udogo wao. No. Leo hapo ulipokuwa na wanafunzi wanasoma chekechea, Sawa, wakikutazama wewe watakuona ni bonge la alim, lakini na wewe hapo ulipo kuna watu ukiwatazama unaona bonge la alim, na huyo bonge la alim kuna mtu mwingine akimtazama unaona bonge la alim. Kwa hiyo udogo wa ta'dhumu fi aini, na utatukuzwa au utatukuka katika jicho saghiri la aliye mdogo, sigharuha, kwa sababu ya udogo wake. Watasghuru fi aini alazimi aladhaimu, lakini na wewe unaonekana mdogo katika macho ya wakubwa kutokana na ukubwa wao. Ndio jinsi ilivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani ya kwamba kila mwenye ilmu yupo mwenye ilmu zaidi yake. Hakuna topu katika ilmu, wala usibweteke na mtu anakwambia mimi ndo mwenyewe, hakuna yoyote mwenye ilmu kama mimi. Muongo huyo, hajui chochote huyo mtu wa namna hiyo kabisa. Mwenye ilmu, ilmu yake huwa inasema. Alilmu yatakallam walhikma tasgha. Siku zote ilmu huwa inasema na hikma huwa inakaa kimya, haizungumzi hikma. Mtu kitazama tu fulani ana hikma, lakini ilmu, mimi bana ni hatari sana, sisi katika genge letu ndio hatari sana, sisi ndio warekebishaji. Oh, wahuni tu, kwa sababu hakuna kitu cha hivyo katika dini. Katika dini hakuna special kwamba hawa ni watu special, wao ni warekebishaji, wanajua sana manabii wao. Hakuna kwamba hawa watu wenye elimu sana walisio na genge hili sio wenye elimu. Hakuna kitu cha namna hiyo, ni uhuni tu umepandikizwa katika vichwa vya watu, na ni kwa sababu wametazama wakaona watu wengi ni al-awam, ni watu wasiojua kitu, kwa hiyo ni rahisi kuwaingizia vitu ambavyo havimo, basi watu wanaingiziwa majambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini sana. Tuishie hapo kwa leo. Mabadi udurusi lughati al-arabia, somo letu Ad-darsu athani wa thalathuna, somo la 32. Muhadathatu baina Ibrahima wa Khalil, mazungumzo baina Ibrahim na Khalil. Anasema man hadha ya Khalilu, ni nani huyu ewe Khalili? Khalili anasema hadha Aliyu ya Ibrahim, huyu ni Ali ewe Ibrahim. Aina huwa dhahibun, anakwenda wapi yeye huyu? Anasema huwa dhahibun ila almahatta, yeye anakwenda station. Madha yasnau hunaka, anakwenda kufanya nini? Nasema huwa musafirun ila baladihi, yeye ni msafiri anakwenda mjini kwake. Limadha huwa musafirun, kwa nini yeye anasafiri? Huwa fi utla, yeye yupo katika likizo. Sawa. Maladhi yahmilu fi yadihi, amebeba nini mkononi mwake? Sema huwa yahmilu haqibata safari, amebeba begi kwa ajili ya safari. Mata yaudu min baladihi, ni wakati gani atarejea kutoka huko mjini kwake anakokwenda? Huwa aidun baada shahrin, atarudi baada ya mwezi mmoja. Ahuwa tilmidhun mujtahidun, je, yeye ni mwanafunzi mwenye juhudi kweli? Naam, huwa mujtahidun, yeye ni mwenye juhudi. Ahuwa qaribun lak, je, yeye yupo karibu na wewe? Naam, huwa ibnu ammi, yeye ni mtoto wa ammi yangu. Sawa. Wallahu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.